Wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Samahatu Sheikh, Sheikh wetu wa mkoa, nguzo yetu, baraka yetu, Sheikh Walid Ibn al-Hadi Omar Wakawambwa, Sheikh Mziwanda, mwalimu wetu na mpenzi wetu, Sheikh mkubwa sana lakini hana hata kata kama anavyosema yeye mwenyewe. Ni Sheikh mkubwa sana. Sidhani hata Imam Shafi kama alikuwa Sheikh wa kata fulani hivi au Sheikh wa mkoa fulani, nadhani atakuwa alikuwa kama ulivyo wewe Sheikh Mziwanda. Mashaallah. Sheikh wa kata yetu ya Manzese, Sheikh Dango almaarufu Al-Khidr alayhi salatu wassalam. Sheikh wa kata ya Mburahati, Sheikh Ahmad Sebumba, kipenzi chetu Khariq Zaman Sheikh Atiq, na mjumbe wa baraza la mashekh wilaya ya Ubungo Sheikh Jafar Misanya, bila kuwasahau wazee wetu walioipamba hadhara hii kina Sheikh Mubarak na wengineo ambao wako hapa. Walimu wote ambao mko hapa tunatambua uwepo wenu, lakini bila kuwasahau kina mama kule ambao yuko pia mwenyekiti wa JUAKITA wa kata hii ya Manzese Bi Amisa, bila kumsahau nimemwona katibu pia wa JUVIKIBA wilaya yetu ya Ubungo, waandishi wetu wa habari, na bila kuwasahau vijana ambao wameiandaa shughuli hii. Takriban ni kama miaka mitatu wanaubadilisha uwanja huu kuwa ni uwanja mbaya, wameubadilisha ukawa ni uwanja mzuri. Vijana hawa pia lazima tutambue uwepo wao. Kwa taarifa nilionayo kwamba uwanja huu ilikuwa kuna majambo yanafanyika ya ajabu ajabu siku kama hii ya leo, na wenyewe wanajiita wanakempu, jina lao wamejiita ni Matembo. Likutoshe jina lako, jina lao kwamba hao si watu wazuri walikuwa, lakini leo ni watu wa Mtume Muhammad na Sheikh Walidi. Kama itapendeza jina lakini halihukumiwi, kama itapendeza wabadilishie jina hao vijana, lisitutishe. Mimi leo nimetishika sana nilipoambiwa vijana hao wanaitwa Matembo. Mashaallah, kwa mwaka juzi ilikuwa limebakia hivyo hivyo, lakini mashaallah, ndugu zangu wote ambao mmehudhuria katika hadhara hii tukufu, bila kumsahau msomaji wetu Khalifa Ahmad na wasomaji wetu waliosoma Qur'ani hapa, Juma Kinyasi pamoja na Sheikh Hassan Tulila, na wapenzi wote wa Mtume Muhammad ambao mko hapa katika hadhara hii. Leo uwanja huu ni uwanja wa mapacha wetu wawili, Sheikh Mziwanda, na hapa nadhani tumechuma tulichokichuma, wenyewe mmeshuhudia. Amezungumza vya kuzungumza na sisi tumesikiliza, tumestafidi sana. Sheikh Mziwanda, Mwenyezi Mungu akupambe na kila la kheri inshallah. Lakini aliyobakia sasa ni mwalimu wetu, Sheikh wetu Sheikh Walidi, ambaye yeye ni fanani wa hali ya juu, ni shekhe miongoni mwa mashekhe ambao wanajua fani zote, lakini pia ni qari al-Qur'ani mzuri sana, mtamu kweli kweli, na hata hapa atatubonyezea bila shaka. Lakini vijana hawa, Sheikh Walidi, Wameikumbuka ile hadithi ya Mtume. Mtume anasema yamutu almar'u ala ma asha alayhi, kufa mtu juu ya kila alichoishi katika hicho. Wa yuhsharu ala ma mata alayhi, na hufufuliwa pia juu ya kila alichokufa katika hicho. Vijana wameangalia sasa, sisi ndio tutakufa kwenye miziki tu, tubadilishe uwanja huo huo uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa vijana Sheikh Walidi wako katika kata zangu, miongoni mwa kata zangu za wilaya ya Ubungo ambazo ni 14. Na kuomba tena Shekhe, dua zako zile dua zako zile ninazozifahamu zile, leo pia hebu wabonyezee moja miongoni mwa zile dua zako, ili waweze kustafidi zaidi na waweze kubadilika zaidi hapo walipo, wazidi zaidi, tupate na mawalii kabisa. Lakini pia wamekumbuka mshairi mmoja anasema, wa innamal mar'u hadithun ba'da fakun hadithan hasana liman wa'a, mtu ni kitabu, ni mazungumzo baada yake. Sasa wameangalia vijana, sasa tutazungumzwaje? Watu wanahafidhi matukio yetu, hivi tukifa ndio tutazungumza tulikuwa na miziki, wana kepu tu za ajabu ajabu. Wakaona wabadilike, watoke huko waliko waje katika uwanja unaotakiwa. Sheikh Walidi, hapa taarifa nilionayo, kuna risala itasomwa kwanza, ndio wewe sasa uzungumze, usikilize kwanza risala, vijana wanasemaje. Bila shaka risala hii itakuwa imesheheni majambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nikabidhi maiki hii msoma risala atusomee risala hiyo, kisha nitarudi hapa nimkaribishe Sheikh. Sheikh, umeridhia bwana? Umeridhia eh? Sheikh hana maneno huyu. Huyu Sheikh asiokuwa na nongwa. Masheikh wengine Sheikh wananongwa. Kama hivi angesema mimi nitangulia tena risala ya nini hiyo risala? Si Kiswahili tu hicho cha nini? Lakini huyu hana shida. Ni mzee wetu, ni mwalimu wetu, anatutambua vizuri sana na anatulea na ni mlezi. Hebu siku moja tushushe kidogo hapo tadhamun tuone kazi inayoendelea pale. Kwa hiyo inshallah msoma risala, uwanja ni wako, soma risala kisha tumpe maiki shekhe wetu azungumze nasi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, Alimul Allama Fadilatu Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar, mimi ni miongoni mwa vijana wa Matembo, na katika Matembo ni tembo mdogo kabisa, japokuwa wapo wakubwa zangu wamenitanguliza hapa nisome hii risala mbele yako kwa ajili ya utusikilize na sisi ni kitu gani ambacho tunakuomba utusaidie kwa hali yoyote itakavyokuwa, na ninafahamu hilo liko ndani ya uwezo wako. Naanza kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umoja wa Vijana Manzese Matembo, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau dua njema kwa maswahaba, ali zake, mashekh zetu na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Allah atukutanishe nao katika Jannat Firdaus tukiwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana Manzese Matembo tunachukua nafasi hii kukupongeza kwa kuteuliwa katika nafasi hii adhimu. Tunaona uchungu kuitaja kwa sababu nafsi zetu zinaona haya kwa kutambua nafasi yako ni kubwa zaidi ndani yetu kuliko neno kaimu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujibu kwa haraka zaidi maombi yetu, ufike pale nafsi zetu zinapoona unastahili, kwa hikma yako, busara, mipango, ulezi wako na hata elimu yako. Bila kusahau ni kwa namna gani upo karibu mno na sisi vijana kutukimbilia katika harakati zetu, kwa usemi wako tuliokunukuu katika hadhara yetu ya miaka miwili iliyopita, kwa kutueleza kuwa kijana ni taifa la leo. Tumejifunza mengi sana kwako, hususan katika kipindi hiki adhimu, kwamba tuwe na unyenyekevu na subra katika kila jambo na tusiwe kama moshi, ili upande juu kuyafikia matukufu lazima uteketeze wengine. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wetu huu umeanza mnamo mwaka 2019 na mpaka sasa tuna miaka 4. Tumeanza tukiwa na idadi kubwa ya watu, lakini mpaka sasa tumebaki wachache mno. Wito wetu kwa vijana wenzetu, milango iko wazi kujumuika nasi pamoja bila kubagua jinsia, umri, elimu, hata weledi. Shabaha ya kuanzisha umoja huu ni kama ifuatavyo. Namba moja ni kupata elimu ya dini kwa ajili ya kutusaidia katika kuitafuta akhera iliyokuwa salama na kuishi katika dunia kwa misingi ya Uislamu. Na kwa hili tumepiga hatua kwa 70% kwa kuchota maarifa kutoka kwako kwa kupitia kinywa cha Sheikh Ustadhi Abdulrazak. Na miongoni mwa wanafunzi ambao wamepita katika mikono ya Sheikh Abdulrazak ambao wako katika umoja wa vijana wa Matembo ni mimi. Sasa hivi hapa ukiniuliza zile beti za fi'lun thulathiyun idha yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu, naziimba sana, alhamdulillah. Lakini la pili, kusaidiana kwa kufanyiana wema katika hali zetu za kidunia, kama tunapopatwa na mitihani ya maradhi, vifo, ndoa, hakika na mambo mbalimbali yanayoihusu jamii, kwa kutembelea mahospitali, vituo vya afya, magereza, vituo vya kulea mayatima. Hivyo hivyo hata ndani ya mwaka huu tumetembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima, pia tumetembelea na hospitali ya Palestina. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatulipa kwa tulichotoa. Tunachoomba kwako ni usimamizi wako mkubwa wa kupata elimu bora ili tufike hapo panapotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunatoa wito kwa wadau na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutusapoti katika hili ili tufikie malengo. Lakini katika sapoti yetu kubwa, timu ya Mfaume Nakos wametusapoti sana katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atawalipa. Ndugu mgeni rasmi, tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kila kheri ya duniani na kesho akhera, pia akupe umri mrefu tuzidi kunufaika na wewe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, tunakushukuru sana. Na Sheikh ngoja asimame ili apokee risala adhimu kabisa hii. Mashaallah. Sasa tutulie ili tuweze kusikiliza hekima na ujumbe mzito ambao tutapewa na Sheikh wetu. Kama tunavyomjua yeye ni mlezi wa nyoyo zetu na miili yetu pia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuzidisha utulivu ili tuweze kustafidi kwa maneno ya Sheikh wetu, mzee wetu, mlezi wetu, nguzo yetu, baraka yetu inshallah. Sheikh Walidi, mimi sistahiki kabisa kukusimamisha, lakini wamependa hawa vijana iwe hivyo. Naomba na wewe uridhie iwe hivyo inshallah.